Jimbo la Mlimba na jimbo la Kilolo ni majimbo yanayopakana, lakini kwa kuwa vijiji vingi ambavyo vinapakana na hifadhi huwa haviruhusiwi kufanya shughuli zozote za kibinadamu ndani ya hifadhi, lakini tembo wamekuwa sasa ni kero kwenye vijiji hivyo. Kwa mfano kata ya Ruaha Mbuyuni, Mahenge na Nyanzo, wanavyosema sasa hivi uharibifu mkubwa wa mazao umefanyika. Je, serikali itakuwa tayari sasa kutoa tamko lolote leo?
Kuhusu swala la wanyama waharibifu kuvamia mashamba, ni kweli serikali inazo taarifa kutoka maeneo mbalimbali yanayopakana na hifadhi, vijiji mbalimbali vinavyopakana na hifadhi, juu ya usumbufu wa wanyamapori wanaoharibu mazao ya wananchi. Huko nyuma tulikuwa tukijikita zaidi katika kutumia vikosi vya askari wanyamapori kupambana na wanyama hao, lakini pale inapotokea kwamba wanakuwa wameshafanya uharibifu, tulikuwa na ule utaratibu wa vifuta jasho. Lakini serikali imeshaona kwamba kutumia vikosi tu vya askari wanyamapori haitoshi, nguvu hiyo haitoshi. Lakini pia kusubiri mpaka wanyama wawe wameshafanya uharibifu ndipo tulipe vifuta jasho, nao pia sio mkakati mzuri, kwa sababu sio endelevu. Wakati mwingine gharama zinakuwa kubwa kuliko bajeti ya serikali. Kwa hiyo kuanzia sasa serikali imejipanga upya kubadilisha ulinzi ule wa kutegemea tu askari wanyamapori na kwenda kwenye ulinzi shirikishi au kufanya uhifadhi shirikishi, mahali ambapo vijiji vyote vinavyopakana na hifadhi utapatikana askari ambao watawezeshwa kwa kupewa elimu na kwa kupewa silaha kwa utaratibu ambao utaonekana unafaa, ili uweze kuwa ulinzi sasa ambao utafanyika kwa njia ambayo ni pana zaidi, ili kuweza kuzuia zaidi kuliko kusubiri kutibu.